Matendo ya Mitume 1:8 na Luka 24 mstari wa 49. Naanza na kitabu cha Mathayo. Mathayo 11:12 inasema, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa mbinguni hupatikana kwa nguvu, nao wenye nguvu wauteka. Unasema hivi, and from the days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffered violence, and the violent take it by force. The days of John the Baptist until now the kingdom of heaven suffered violence, and the violent take it by force. Sura ya kwanza mstari wa 8 ambao tumeuzoea sana, lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Luka sura ya 24 mstari wa 49. Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Kutumiwa na wewe mbele za watu wako wa thamani uliowanunua kwa damu ya uhai wako mwenyewe. Itumie kama chombo chako, roho yako, na wewe ulithibitishe neno lako kwa uwepo wako katikati yetu, katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Leo nitaongea na wewe maneno machache ikiwezekana kuhusiana na kwa nini Roho Mtakatifu ni wa maana sana kwako. Nikisema kwa kanisa wengine watanielewa, niseme kwako. Roho Mtakatifu ni wa maana kwa kanisa, na kanisa ni wewe. Kanisa sio jengo hili, hili ni jengo wanalokusanyika kanisa. Amina.
Amen.
Kanisa linakusanyikia hapa. Kwa hiyo kanisa ni wewe. Kwa nini Roho Mtakatifu ni wa maana sana kwako? Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Watu wa Mungu, kanisa la kwetu la Kipentekoste au kanisa la TAG huwa ni tofauti sana. Hata ukienda kwenye ibada ni tofauti sana na makanisa mengine. Mimi unayeniona nimezaliwa kwenye kanisa la Kimoravian. Babu yangu walikuwa wanamuita mchungaji. Yeye ndiye alikuwa mzee wa kwanza kuleta Ukristo kwenye kijiji nilichozaliwa. Kwa hiyo babu walikuwa wanamuita Mputi. Hata mzee mmoja nilipokutana naye, nilipomwambia mimi ni mchungaji, akasema ubuputi ulipo pamienu. Ubuputi ulipo pamienu. Akimaanisha uchungaji upo kwenye ukoo wetu. Nani anasema babu yako ndiye aliyeleta Ukristo hapa kijijini? Alikuwa mzee wa kanisa, baba yangu akawa mzee wa kanisa na mwalimu wa kwaya. Ndio wanafunzi waliofuzu kwa mwalimu alikuwa anaitwa Seme, na alikuwa anatembea nao kwenda kila mahali kwa ajili ya kupiga mapigo na kuimbisha. Na mara kadhaa nikiwa mdogo nilifuatana na baba anafundisha kwaya.
Mama yangu alikuwa mwimbaji mzuri, kwa hiyo siku nyingine walikuwa wakiamua kuimba yeye na mume wake hapo nyumbani, tunakaa tunawasikiliza. Baba yangu alijaliwa kuwa na sauti nzuri sana ya uimbaji. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini nilipookoka, kilichonifanya nije kwenye kanisa hili ni tofauti niliyoiona kwenye kanisa hili na kanisa la kwetu. Waliwahi kutembelea walokole kwenye kijiji chetu mwaka wa 79. Mimi nilikuwa darasa la 3. Wale walokole walikuja na ngoma na kayamba. Kayamba. Chekeche lile na ngoma. Walikuwa hawajui kupiga mapigo, walikuwa hawapangilii sauti sana, lakini walipokuja tena waliimba nyimbo nyepesi. Mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu, mwamba ni Yesu. Waliimba hivyo tu. Njia ile ni nyembamba iendayo uzimani. Wanaimba. Mimi nikahamia hapo kwa sababu nyimbo zao zilikuwa tofauti kabisa na nyimbo za kwetu, sio kwa maana ya maneno. Walikuwa wakiimba, ndani yake kulikuwa na kitu. Walikuwa naimba wimbo mmoja, nakumbuka, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana. Twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, twende juu Sayuni, mji wake Bwana. Mwisho anasema ukifika imba haleluya, imba. Alafu ile dada anapiga hivi cheke cheke, mwingine anapiga kingoma. Ni wadada tu, walikuwa na wanaume kama watatu, wanawake watano. Imba haleluya. Wakiimba twende juu Sayuni, unaona dhahiri hawa jamaa wanaenda Sayuni. Na wakisema ukifika, unaona kabisa hawapo, wameshafika. Kilichonimaliza, wanaendelea kuimba, unashangaa wanaanza kuomba, alafu mimi machozi yananitoka, siombi ila machozi yananitoka, natamani kama ningefanana nao. Hilo tu. Baba yangu mwalimu wa kwaya, kupangilia sauti anawazidi, lakini hawa jamaa kuna kitu walichonacho ndani kinachomzidi baba yangu. Nikatamani kweli kweli, na sikujua ni kitu gani. Nyimbo zao nyepesi, lakini wakiimba unaona nywele zinasimama. Nini walicho nacho? Sikujua. Walipotaka watu wa kuokoka, niliokoka mwaka 79. Bahati mbaya walipoondoka hawakutuachia mchungaji. Kwa hiyo tukakaa we tunaimba nyimbo zao, tunaimba nyimbo zao, baadaye zikaanza kupukutika polepole. Tukarudi tena vile vile kwenye dini yetu. Lakini baadaye nikaanza kuchunguza nitafute mahali gani nafsi yangu ilikuwa inatafuta kile walicho nacho wale. Wakaja Wasabato mwaka huo wa 79 mwishoni.
Wakaja hapo wakahubiri Injili, wakatuambia Yesu anarudi mwaka 82. Na kama hautakuwa umekubali kwa msabato, basi ujue akija motoni. Lakini safari ya kumtafuta Mungu imeanza mimi nikiwa na miaka 5. Nikaenda kwa Wasabato. Nikasali kwa Wasabato kama miezi 2. Kilichonitoa kwa Wasabato, kulikuwa na mwalimu wao mmoja wa nyimbo. Aise, anafundisha na anapiga mapigo. Sasa siku moja nikamkuta na wasichana kwenye nyumba yake. Na mimi najua kwamba kama unataka kwenda mbinguni hayo mambo yasifanyike. Nilikuwa mdogo ndio, mwaka 79, niko darasa la 3, lakini hapa palikuwa pananiambia. Nikasema huu upuzi, hawa hawaendi mbinguni. Huyu ndio namwamini sana huyu. Nikaondoka. Na kilichonitoa cha zaidi, nilipokwenda kanisani kwao, kile walichokuwa nacho wale
Ukukiona
hakikuwepo. Kulikuwa na ujanja wa sauti, lakini chenyewe kile hakikuwepo. Nikaona upuzi, nikajiondokea. Baba yangu akahama kijijini mwaka 79, akaenda akapata kazi Lerwe Iringa. Sisi tukahamia, wakahamia wazazi Iringa, wakatangulia. Mwaka 82 mimi nikawafuata. Niliondoka mwezi wa 4 kijijini nikaenda Iringa. Sasa wakati huo naanza kuwa kijana. Kwa hiyo ujana ulishaanza. Kule kijijini na magosi nilicheza. Nilipotoka kwa Wasabato, nikaona upuzi huu, nikaanza na kucheza magosi. Nilipofika Iringa, nakumbuka ilikuwa mwezi wa 10. Shuleni kwetu kulikuwa na dada mmoja mlokole. Dada Rusi atakuwa anamkumbuka, maana yule Rusi tumetoka kanisa moja. Alikuwa anaitwa Roda Mng'ongo na Leonora, mtoto wa mama Leonora. Walikuwa mbele yangu darasa moja. Walikuwa wakihubiri, wakiniambia habari za Yesu. Nilikuwa naona hawa wanafanana na wale,
Twende juu Sayuni.
lakini nitaendaje? Siku moja tukasikia mwezi wa 10 mkutano, na siku hiyo tulikuwa tumejiandaa, mimi na wenzangu tunakwenda disco. Tunaenda disco, tumevaa zile suruali za zamani. Unajua siku hizi mnasema hizi mpya, hamna chochote hizi, hamna upya, hakuna jipya chini ya jua. Hizo mnazozibana sasa hivi hamna. Sisi tulikuwa tunaziita tinabu, alafu kidogo wenzenu tulikuwa tunazinenepesha huku juu, alafu kule chini imebana mpaka yani kuvaa lazima ulale. Na wakati ule ndio tunacheza break dance, unapiga shock. Unajua tukiwa wazee mnafikiri hawa wanajua nini? Tulipita huko. Kwa tulikuwa tunaenda kupiga mabreki. Wakati huo tunachana afro. Tofauti. Mahubiri yetu na yao tofauti. Uimbaji wetu na wao tofauti. Nasikitika tu siku za leo wametokea waimbaji wanaimba sauti ya mdomo, na hata wapo tunao siku hizi makanisani mwetu, hawajakutana naye, hawajakutana naye.
Na mtu anayeimba kutokea ndani akiwa ameguswa na Roho, akiimba lazima na wewe utatikisika. Ulimuona yule binti alikuwa anaimba hapa? Hana vyombo, hajarekodi, anaimba. Kwa nini tumejaa Roho? Kajaa Roho. Na niwaambie, hakuna Mkristo atakayemwona Mungu bila kujaa Roho. Maana wapo kanisani wengine wamekaa kanisani wamelizika. Yaani na wao wanasema wameokoka, lakini hawajawahi kukutana na Roho Mtakatifu. Mimi nawaambiaga wazi, kama haujajazwa Roho hujakamilisha wokovu. Ili uwe Mkristo aliyekamilika lazima ujae. Unaweza ukawa fundi wa kuongea, unaweza ukawa fundi wa kutunga nyimbo. Mbona hata baba yangu alikuwa anatunga, lakini alikuwa anavuta sigara, nyota na la kusogota, alikuwa anavuta na anapiga pombe sawa sawa. Tena nyinyi mnajua Wanyakyusa wanaweza wakaimba mpaka wakalia ukafikiri wameokoka, kumbe kitima. Maana siku moja waliimba nyumbani kwetu, baba alikuja na kaka mmoja anaitwa Mohamed na mwingine, waliimba hapo, una pombe iko hapo wanakunywa, wakaimba wakaimba, Mohamed akaanza, baba akasema ehe, andie Jope huyu fiki kangi. Mimi nikafikiria naimba labda na Mungu. Akasema he, nunkumbu ikumwinangu yula afwile tuimba tuwezi. Sio roho. Wanangu, leo nina habari njema. Yesu anatafuta watu wa kuwajaza Roho, kwa sababu bila ujazo wa Roho Mtakatifu hauwezi kutoboa. Dunia tulio nayo leo, dhambi zote mlio na simu hizi unazo mfukoni. Wangapi wana simu janja humu ndani? Yaani unatembea na dhambi zote za duniani, zote unazo hapa mfukoni kwako. Anayeweza kukwambia hapana ni Roho Mtakatifu. Anayeweza kukwambia mwanangu, hapa hapana ni Roho Mtakatifu. Na wasichana wangu, hata kama hauna simu janja, unacho kiswaswadu. Zamani sisi baba zenu tulikuwa tunakwenda mbali kweli kutafuta wasichana. Mnatembea, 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 jasho linawatoka kwenda kutafuta wasichana. Leo hii nani anaenda kutafuta wasichana? Nani? Huna ujanja, huwezi kupona bila Roho Mtakatifu. Ukijaa nguvu utaiambia dhambi no, na itakutii. Bila kujaa nguvu, dhambi itakuweza tu, utawezwa tu, upende usipende, utawezwa tu. Nirudi kwenye maandiko yangu. Yesu anawaambia wanafunzi wake, ufalme wa Mungu unapatikana tangu zamani za Yohana Mbatizaji, lakini unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Neno hili kwa Kiingereza anaposema suffered violence, the kingdom of God suffered violence and the violent take it by force.
And the violent
Kwa tafsiri ya Kiswahili fasaha anasema tangu zamani za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa fujo,
fujo na wenye fujo
na wenye fujo wanauchukua kwa nguvu.
ndio wanaochukua kwa
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu,
Ili mfanye fujo.
nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Neno linalotumika pale sio violence tena, ni power. But you will receive power when the Holy Spirit comes upon you.
Power come upon you.
Mtapokea nguvu. Kwa nini nguvu zinahitajika? Kwa sababu ufalme mlionao ni wa fujo. Ili uweze kufanya fujo ufanikiwe, lazima uwe na
Power. Yes. Yoko shaka.
Nikushuhudie. Wakati naanza kuhubiri kule masoko, kulikuwa na wachawi wanaoogopwa. Wanaogopwa. Siku moja nimelala, nimeamka, ninaomba. Roho Mtakatifu akaniambia, nataka utoke uende ukawashuhudie wachawi wanaoogopwa kwenye vijiji hivi. Nikaenda, wale ambao wanatoka masoko, kuna kijiji kinaitwa Rwanjale. Kulikuwa na mzee mmoja kule anavaga msuli, hajawahi kuoa. Na walikuwa wanamsema ni kiboko. Nikaenda. Ni kijana wa miaka 19. Nilipofika babu akanikaribisha. Nikajitambulisha, akasema, "Ah, Gwenongi, gwe Mwaipopo. Mwisokorogo na alimenye kanga ajengie mno mno. Alijenga hapa hapa kijijini kwetu. Kwake palikuwa pale. Kwa umesemaje?" Mwambia Mungu amenituma nije niongee na wewe. Akaniambia haya, haya subiri. Akaingia ndani akaenda kuleta mkeka. Akautandika. Tukakaa upenuni. Tunaanza kuongea neno la Mungu. Ghafla yule babu alinitolea macho, ang'atwile. Alitoa macho yote. Akanitazama, nikashangaa yale macho sio ya kawaida. Ni kama yanaangalia mpaka tumboni, yanachambua chambua huko ndani. Mpaka nikaanza kutetemeka. Na ameyakaza moja kwa moja hivi. Hapepesi, akapinia amazo katika kupinia na kupinia. Yaani yuko tu. Nikasema Mungu wangu, nasikia kutetemeka. Nikamwambia Mungu, umeniambia nije hapa kusema naye, lakini umeyaona hayo macho? Mungu akaniambia nimeyaona. Nikamwambia sasa mbona natetemeka na ninashindwa kuongea? Sasa niambie. Mimi namwambia tu babu, Yesu anakupenda, lakini hajibu. Nikamwambia nifanyeje? Akaniambia mwanangu, toa ya kwako. Sina wewe unayo? Toa ya kwako.
Yepe. Chuma unaoa chuma.
Na mimi sasa nikajikunja. Ya kwangu si mnayaona madogo madogo eh? Siku ile yalitoka. Na mimi nikatoa ya kwangu sawa sawa. Alafu yakakutana. Hey. Yalipokutana nikashangaa babu dakika 2 badala ya kunitazama kafumba macho. Akalala. Alilala kama dakika 3 hivi, kalala. Ghafla alinyanyuka pa. Akasema, "Ha, we kitoto kibaya sana we. We kitoto ni kibaya mno. Vitoto vingine ni vidogo tu kuwatazama usoni, lakini ulikibili fijo kwa kiana huko. Kalufumie ku. Ikiana kikibili fijo hiki. Mimi nashangaa huyu mzee amegundua nini? Kibili fijo ule kibili fijo kwa kiana huko. Muli finini mukugombele loli muli fikangale. Ah! Haleluya.
Amen.
Sikiliza wewe. Ukijaa Roho Mtakatifu ni mbabe. Ni mbabe. Ni mbabe. Alinyanyuka kwenye mkeka. Akaniambia haya ondoka. Nikamwambia sijamaliza. Akaniambia nimekwambia ondoka. Nakwambia mimi nabishana, nikashangaa ameshika mkeka akanianua kama ungo, kama unga. Hii nikashangaa nimedondokea upande wa kule. Anakunja mkeka wake anaondoka. Ameenda ndani kakaa dirishani kule sasa. Fyana vibibi vije fyana hivi. Nini kuko maso? Vitoto vidogo tu usoni hivi. Vibaya sana hivi vitoto.
Mimi nashangaa, akaniambia sitoki, ondoka.
Amejifungia ndani.
Nikaondoka, nikamwambia Bwana Yesu, hii nini? Akasema hayo macho uliyoyatoa hakuyaona ya kwako, ameyaona ya kwangu. Ulitoa kwa niaba yangu, ulitoa kwa niaba. Na unajua jicho la Yesu, Biblia inasema ni kama mwali wa moto, linaona yasiyoonwa. Mzee akanifukuza, nikaenda kijiji kingine, kulikuwa na mganga anaitwa Mwakasungula. Wengine huenda walishawahi kwenda zamani hizo. Mwakasungula alikuwa kijiji kimoja, unavuka mto. Yule mzee kunaitwa Butumba. Kutoka kijijini kwetu unatembea muda, lakini Mungu alinielekeza kwa wazee maalum. Nikaenda kwa yule mzee. Yule alikuwa wanamhala, wanasema huyu mzee ni kiboko, ana uwezo wa kuua nyafuila. Nazijua.